Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Kama upo Kenya, kama upo United States of America, kama upo South Africa, Tanzania, Rwanda, Burundi na popote pale ulipo, basi shukrani za kutosha zikufikia kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Basi mimi nikwambie tu kwamba heshima ambayo umetupa ni kubwa na fadhila zetu kwako ni kuhakikisha unakuwa unapata kile ambacho ni bora saa 24 za siku, 7 za wiki. Kama kawaida, sauti ambayo unakuwa unaisikiliza hivi sasa niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kwenye michezo hii leo. Taarifa ambayo nimekuandalia ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya mechi dhidi ya National Al Ahly, ikiwa ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2024 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hivi sasa kinachoendelea ni hamasa ambayo meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally anaifanya jijini Dar es Salaam, huku akiwa ameambatana na vyombo mbalimbali vya habari ili kuhakikisha kwamba ripoti za kuwakaribisha kwenye dimba la Benjamin Mkapa zinawafikia. Yaani hii ni mechi ambayo kama Simba watafanikiwa kushinda, basi watakuwa wanajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kwenda hatua ya nusu fainali, hatua ambayo kwao itakuwa ni kihistoria kwa sababu misimu takriban minne hivi sasa wanakuwa wanaishia hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kama na round hii hawataki kuishia hatua ya robo fainali, basi iwe mvua iwe jua, lazima wamfunge National Al Ahly ambaye ndio bingwa mtetezi, timu ambayo kwa hivi sasa ndiyo inaongoza kwa kutoa mataji mengi ya klabu bingwa barani Afrika. Hakuna timu yeyote ambayo imetoa mataji mengi kama National Al Ahly. Na Ahmed Ally yeye ameweka wazi kwamba kwa hivi sasa wao lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi mpya. Hali ya kikosi mpaka hivi sasa wachezaji wanaendelea vizuri, wale ambao walikuwa kwenye mataifa yao, kwa maana wale ambao walikuwa wanacheza zile mechi za FIFA Series ambao walienda kutumikia timu zao za taifa kama vile Inonga Baka, Varane huyu, lakini vile vile Ntibazonkiza, Aishi Manula na wachezaji wengine kina Clatous Chota Chama. Mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba wamesharejea tayari kwa maandalizi dhidi ya mechi ya National Al Ahly. Hii ni mechi ambayo kama Simba wanahitaji kuweka rekodi basi lazima washinde. Ni kisanga kizito kwa sababu haitakuwa rahisi. Ukumbuka kwamba kwa hivi sasa National Al Ahly pia sio muda mrefu wametoka kucheza zile mechi za klabu bingwa duniani, achana na klabu bingwa barani Afrika. Hawa wametoka kucheza mechi za klabu bingwa duniani na namna fulani hivi hii mechi bana itakuwa nzito kweli kweli, ndio maana watu wengi wanakuwa wanahitaji kuifuatilia. Simba wanahitaji kuwa imara sana kwenye eneo la defense line, lakini vile vile kwa maana eneo la ulinzi, lakini vile vile Simba wanahitaji kuwa imara kwenye eneo la midfield, hali kadhalika eneo la ushambuliaji, kwa sababu haya ni maeneo muhimu kwenye soka la kisasa. Simba wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi, lakini ambazo zinakuwa zinatumika ni chache. Kama watakwenda na tabia hiyo mbele ya National Al Ahly, manake ni kwamba wanaweza wakajikuta wanaangukia pua. Wao pona mchezaji wao mshambuliaji ambao amemsajili kwa dirisha dogo Pa Omar Jobe, lakini vile vile Fred Michael. Hawa ni washambuliaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba, na of course wamekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka kwa sababu mpaka hivi sasa ukimzungumzia Pa Omar Jobe, magoli ambayo amefunga ni machache kulinganisha nafasi ambazo anakuwa wanatengeneza. Unaona eh?